Na mtazamaji, wakazi wa Konza katika eneo la Kalama katika kaunti ya Machakos wanaishi kwa hofu kufuatia msururu wa wizi wa mifugo kuibiwa kila siku. Wizi huo ukisababisha wakazi hao kupoteza zaidi ya mifugo 300,000 chini ya kipindi cha miezi miwili. Hali hiyo imewaacha na hasara kubwa na hata kosa usingizi usiku. Wakazi wanashangazwa na ukatili unaofanyiwa wanyama hao, kukata shingo na kutolewa matumbo kisha kuachwa kilomita kadhaa kutoka eneo hilo. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo.
Zaidi ya mifugo 50 waliibwa na majambazi waliojihami kuvamia maboma kadhaa. Kinachoshangaza zaidi ni kwamba kundi linalotekeleza wizi huo linaendesha shughuli zake kwa mpangilio wa hali ya juu, wakiwa wamejihami kwa kutumia mbinu za kutisha ili kuepuka kukamatwa.
Ikapata mimi hapo nje, ikasuguma mimi mpaka kwa ndani ya nyumba. Ipo ingiingia ndani ya nyumba mimi, kwa maana watu mingi ilikuwa imemulika mimi kwa torch, ikaona sasa ilikuwa imezidi nguvu yangu.
Uvamizi huo unahusishwa na tambiko inayofanywa ili kuficha utambulisho wao na kuzuia juhudi za kuwafuata.
Kuta mbuzi 7 ilikuwa wamekata shingo na inakunywa damu na ikanyonya tumbo.
Mmiliki wa boma hilo sasa anakusanya mabaki ya mifugo waliouliwa. Hata hivyo, baada ya operesheni iliyofanywa na maafisa wa huduma kwa wanyama pori Kenya KWS, polisi na wanajamii, mifugo 63 walipatikana.
Hiki ni kipindi kimefanyika kila siku. Watu ya KWS ndio wameshika hizi mbuzi kwa ile milima ya Kavani.
Polisi katika kituo cha Konza wanamzuilia mshukiwa mmoja ambaye alipatikana na simu 4 za rukono.
Mtu wa motorcycle akamuona na stains of blood na ako na kisu hii ya Masai sword iko na damu. Yeye akaita watu.
Frida Okachi, NTV.